Leo tutazungumzia sehemu 10 duniani ambazo kisayansi zinasemekana haziwezekaniki. Katika kusafiri, watu wengi hujikuta wanashangaa, wengi wanaokutana na mambo ambayo hakika duniani yanakuwepo, lakini katika hali ya kielimu ya kawaida vigumu kuyaelezea. Inawezekana matokeo ya mambo hayo yakawa ni ya kutengenezwa na binadamu au ya kutokea pekee kiuhalisia wa hali ya dunia, au pia maajabu kwa wale ambao hupanda au tembelea mahala hapo. Tuanze na namba 10, Mount Roraima au milima ya Roraima. Nikisema nianze kuelezea kwa ufupi kuhusiana na mlima, kweli kuna vitu vya kustaajabisha kama ya matukio ya ile movie ya John 2 Mysterious Island. Mlima unapatikana Amerika ya Kusini, Venezuela. Ulielezwa vyema na mwandishi wa Kiingereza Sir Walter Raleigh mnamo miaka ya 1900, 1595, wenye urefu wa mita 2810. Mlima ambao unasimama kama mpaka kati ya Brazil na Venezuela. Mlima huu unasemekana kuna viumbe kwa ujumla, pia hakuna chakula. Mlima uliosheheni maporomoko ya maji. Mlima wenye miaka zaidi ya miaka bilioni 2. Mlima huu wa Roraima inasemekana ni matokeo ya kugawanyika kwa mabara miaka bilioni 2 iliyopita. Amerika Kusini ilitengwa na Afrika ya Magharibi. Mlima huu pia umevutia baadhi ya movie kama vile The Lost World iliyochezwa mnamo 2009 mwaka. Namba 9, Ram Setu,
Or Rama's.
daraja linalosemekana kuunganisha India na Sri Lanka. Daraja lenye umri unaosemekana kuwa ni miaka 5,000 BC. Daraja hili lipo juu ya usawa wa bahari. Rekodi za kihistoria zinasisitiza kwamba lilitumika tangu karne ya 15. Daraja lenye urefu wa futi 3 mpaka 30. Kutokana na methodolojia ya Wahindi, lilijengwa na Mungu Rama kwa msaada wa Vanora, jeshi la nyani, ambao walijenga daraja hilo kwa lengo la kumsaidia mke wa mfalme aliyekuwa matekwa na kifungoni mnamo karne ya 15. Japokuwa daraja lipo ndani ya maji, meli haziwezi kupita juu yake. Meli hutumia njia mbadala toka India hadi Sri Lanka. Limejengwa na mawe yanayoelea, ijapokuwa bado yameng'ang'ania hadi hivi leo. Je, limejengwa na binadamu ama ni la uhalisia? Na kama limejengwa na binadamu, vipi kuhusu mawe yanayoelea? Namba 8, milima inayotembea au moving mountains. Tulifikiri ni watu pekee, magari, ndege, viumbe hai ndivyo vinavyotembea, lakini kumbe hata mchanga pia humove. Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliongelea kuhusu milima inayotembea na kuthibitisha hilo ukilinganisha na kuwepo kwa hifadhi ya Ngorongoro ambayo inasemekana maajabu hayo pia huonekana kwamba milima hubadili muonekano, yani shapes, kila miaka kutokana na kwamba hutembea.
In 10 meters, 33.
Huweza pia kugawanyika katika mawili, milima yani miwili, na kuendelea kutembea katika direction au uelekeo ambao ni tofauti, mlima mmoja kusini, mwingine kaskazini. Namba 7 ni magnetic hills au milima yenye usumaku. Mfano ni milima fulani India Ambapo inasemekana pikipiki au usafiri ukiwa katika speed, neutral speed, nafikiri wengi wenye usafiri wanaelewa, hata wasonao speed ambayo unakuwa hauja accelerate motion, ina accelerate automatic, yani inatembea peke yake kwa urefu kwa spidi ya mita 25 kilomita kwa saa. Baada ya mafuriko ikaonekana bahari kujitenga, kana kwamba kuna njia ipitayo katikati ya bahari mbili. Ile eneo linapatikana duniani ni katika miji ya Corolla. Tukio hili lilitokea wazi au njia yenye urefu wa kilomita nusu kilomita. Ni tukio la uhalisia na wengi walishangazwa. Watalii wengi hufika eneo hili na kutazama maajabu ambayo huonekana. Hadi sasa haijapatikana uhalisia kwa nini hali kama hii imekuwako. Wakati watu wanashangazwa, watu wanaenjoy kupitia eneo hili, huku wakifanya kitu ambacho ni kumbukumbu katika maisha yao. Namba 5, Blood Falls au maporomoko ya damu. Mlima huu upo, ulikuwako bara la Antarctic, lakini kwa sasa upo. Mlima ulioonekana kutiririsha damu au maji ya damu badala ya maji ya kawaida. Na sayansi husema ni kutokana na kutu ya madini ya chuma ndiyo husababisha kuonekana kwa maji ya namna hiyo. Namba 4, Kelimutu, Indonesia. Katika mji wa Indonesia, mlima Kelimutu una maziwa matatu yanaonekana kuwa na maji yenye rangi tofauti tofauti. Isemekana ni kutokana na mlipuko wa kivolkano unaopelekea kusababisha maji kuwa na rangi tofauti tofauti. Hizi ni rangi ambazo unaweza ukaziona katika maziwa. Rangi hubadilika, nyingine nyeupe kuwa kama nyekundu na kadhalika. Sometimes huwa hayana rangi, yani maji yanakuwa meupe, I mean kama ya kawaida. Ili pia limeshindwa kuelezea kwa nini, kama ni volcano, kwa nini maji yanakuwa hayana rangi. Namba 3, Floating Islands au visiwa vinavyoelea. Ziwa lililopo India pia ni eneo ambalo linashikilia visiwa vinavyoelea maarufu ikiwamo Sumdif. Kipindi cha ukame, kina cha maji kinaposhuka huonekana miti inayotokea ama iliyokuwa imefunikwa na maji, kuonesha kwamba pia visiwa hivyo vinaishi au vimeshikiliwa chini ya usawa, chini ya uso wa bahari. Watu huvua zaidi ya samaki, pounds za samaki 6.6 millions kila mwaka. Maji yanayozunguka pembezoni mwa visiwa hivyo ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kibinadamu na pia umwagiliaji. Namba 2, Superstitions Mountains. Milima inayosemekana inayopatikana Arizona, Jamhuri ya Muungano wa Nchi za Amerika. Mlima uliosemwa kuwa na dhahabu, lakini waandishi wengi wamekwenda, lakini hawakufanikiwa kurudi. Watu wengi waamini mlima una njia ya kuelekea kuzimu. Inashangaza, lakini ni maajabu ya dunia. Namba 1, Turkmenistan, Gates of Hell. Eneo linapatikana jangwa la Karakum, limekuwako zaidi ya miaka 40 katika hali hiyo. Eneo lilogunduliwa mnamo 1971 na mwanajiografia wa Soviet baada Ghafla ardhi kupasuka na kuacha mashimo 230 yaliyotokea, pia maeneo yaliyozunguka yakijawa na gesi ya sumu. Wanasayansi wengi waliamini litaungua peke yake, lakini ajabu linazidi kuongezeka kina tangu miaka 40 iliyopita. Asante kwa kuangalia. Kama umeipenda video, like, subscribe na share.